Moyo wa matumaini, tujitoe kutimiza mapenzi yako, kwa kuwa hayo ndiyo upendo wa huruma na huruma yako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani.
Salamu Maria,
Maria Mtakatifu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Tuombe. E Bwana, usikilize sala yetu, sisi tunakuomba sana huruma yako, ili marehemu mtumishi wako Padre Piter Bugumba ulimhamisha hapa duniani, umweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Raha milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
Pumzike kwa amani. Raha milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohana, sura ya 16 aya 29 hadi ya 33. Basi wanafunzi wake wakasema, tazama sasa wasema waziwazi, wala huneni mithali yoyote. Sasa tumejua ya kuwa wewe wafahamu mambo yote, wala huna haja ya mtu akuulize. Kwa hiyo twasadiki ya kwamba ulitoka kwa Mungu. Yesu akawajibu, Je, mnasadiki sasa? Tazama saa yaja, naam imekwisha kuja, ambapo mtatawanyika kila mmoja kwao na kuniacha mimi peke yangu. Walakini mimi si peke yangu, kwa kuwa Baba yupo pamoja nami. Hayo nimewaambia mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Neno la Bwana. Naomba tukae. Tumsifu Yesu Kristo. Zangu wapendwa, tukizingatia maneno haya ya Yesu, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Maneno haya yanapata uzito kwa sherehe ambayo tumeiadhimisha jana, kupaa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, akidhihirisha wazi kwamba ameushinda ulimwengu. Hivyo na sisi tujipe moyo. Padre Piter Bugumba ambaye amefariki jana tukiadhimisha sherehe hii ya kupaa mbinguni. Kristo aliye mshindaji, Kristo aliye mwanga wetu, na aliyemtumaini, aliyemtumikia kwa uaminifu, aliyemtumikia akatoa maisha yake kwa ajili yake ili kuwaleta watu wote kwake, ndiye ambaye anaendelea kumshindia yeye, kushindia kila mmoja hata katika hali ya mauti. Kristo anabaki kuwa mwanga. Hivyo sisi kama wafuasi wa Kristo tunamwamini Kristo, kubwa la kufanya tujipe moyo, na kinachopaswa kufanyika zaidi ni hali ya utulivu na ya sala. Badala ya kulia, badala ya kunung'unika, tusali, kwa sababu Kristo ndiye mshindaji. Tujipe moyo, na kitakachofanyika hapa ni kumwaga, Na katika kumwaga huku tumwage kwa sala na sio kwa vilio. Vilio ni kuonyesha malalamiko kwa Mwenyezi Mungu, badala yake ni utulivu na moyo wa sala zaidi, ili mwenzetu ambaye anamwelekea Kristo mshindaji basi aunganike na Kristo naye ampatie mwanga katika hali hii ya mauti. Baada ya kufanya ibada ya kuaga hapa, tutaanza safari ya kurudi jimboni ambapo misa takatifu itasomwa kuanzia saa 10, na baada ya misa takatifu hiyo jioni kutakuwa na muda wa kusali mpaka saa 6 usiku, na utapata mapumziko mpaka hapo kesho kwa ajili ya misa ya mazishi pale jimboni. Kwa ningeomba kwa muda huu katika moyo wa sala kuongoza nyimbo za maombolezo, basi tuanze kuaga. Jeneza itafunguliwa na tutaaga. Tutaanzia mapadri walioko hapo hapa, watawa, na tutapata waumini kwa utaratibu, bila kusukumana, bila kufanya fujo yote ya kuharibu taratibu.
Ee Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Tunaomba utukumbushe daima kwamba maisha hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Tunakuomba Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki, atusaidie tukutumikie vyema kama alivyofanya mwenzetu Padre Piter Bugumba, na kukutumikia tuweze kupata usalama kuelekea ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa